Wacha nikuwekee maoni ya wanaume kwa hii Hakim move yake amechukua kuandika mali yake yote jina la mama yake mzazi. Kuna wale wamepinga, kuna wale wamefurahia, kuna wale wanasema zake. Kama huyu mwanamke anaita Lilian, yeye amepinga na ameandika vibaya. Unajua huyo ni Mkenya, wale wa Koinange. Sawa. Kwa sababu gani? Habibu ameandika kitu, mimi kwanza na support hiyo. Kwa wanawake wazungu mimi na support. Kwa sababu gani? Hawa wanakujanga kwa ndoa kutega uchumi. Hawakuja kuolewa kisheria, wanakujanga ndoa kutega uchumi. Sasa huyu ni mwanamke akuoa bila amevaa hivi. Huyu si wa Koinange. Huyu ni wa Koinange akina Jeff huko. Huyu akina Onyango, akina Brian, akina Kamau, akina Musyoka ndio najinjoi na hii. Angalia bila muonyesha uchi yake kila kitu. Alafu unasema huyu ni Muislamu aolewe na Muislamu. Ndio mimi nawaambia Wakristo. Ukiolewa na Muislamu hakuna kitu utarithi kwa hiyo familia. Kama hujakuwa Muislamu, please toka kwa hiyo marriage. Na narudia Wakristo ambao wanadanganywa na Waislamu, waoe Waislamu na hajakuwa Muislamu, hakuna kitu utarithi kwa hiyo familia. Kama huo jamaa ako hai au amekufa. Nawaambia free of charge. I am a Muslim, you know our religion, our rules. Unajua sisi kuna vitu zingine hatusikii serikali wala hatusikii law ya nchi. Hatufuati katiba ya nchi. Kitu ambayo unaita marriage, hatufuati katiba. Tunafuata Kiislamu. Kitu naita kugawa mahari, inherited, kugawa mahari, kugawa mahali yako. Hatufuati serikali wala hatufuati katiba. Tunatumia dini yetu bila imesema Quran. Naomba Mkristo yote ambayo iko kwa ndoa na Muislamu na hajakuwa Muislamu, please hiyo ndoa unajidanganya hapo. Hakuna kitu utatoka nayo. Upende usipende. Kwa sababu ni Mkristo, huyu ni Muislamu. Hakuna kitu utarithi hapo. Unajanganya hapo bure. So, wacha nikuwekee audio sauti ya watu usikie vile umeongea juu Hakim movement yake. Mimi kulingana na mimi support. Lakini kulingana na sheria ya Kiislamu nitakuja kuongea watu ngapi nafaa arithi mali ya Kiislamu. So, sikia video ya wanaume wawili, mmoja ni Kibe, mmoja ni jamaa mmoja kwa TikTok. Usikie vile wanaongea.
Let me protect you from what I have created. Didn't you see how we've been protected because you listened to Mama? Hakim, Hakimi, his name is what? Hakimi. Hakimi, because you listened to Mama, I have protected your life. So just keep sending Mama the money. In fact, now let's just up it to 90%. Hakimi. Ah, spirit of Mama is strong in that one. Spirit of Mama. God damn. Because sasa amehepa wife akaingia kwa trap ya mother. That's all I see. Amehepa wife akaingia trap ya mother. Because now mama atamwachilia. I saved you, bro. I'm your savior. Worship at my feet. The whole world is celebrating you. This is a bitch fighting another bitch. Hakimi is the grass. Imagine having to call your mother to ask for underwear. Hello, mom. Yeah. How is Morocco? Morocco is it's good. It's good. Mom, I don't know how to say this, Mom, but I am running low on underwear. Send some underwear money, Mom. Or you buy, then put my address. It's coming straight to which club does he play for? Every time you want to buy, Mom, I'm having girl coming over and I'm running low on condom. Mom, you are buying Magnum small last time, but Mom, I am Magnum large. Yeah. He has a woman. So this woman must protect her interests. First woman in his life is Mama. That guy, we've not seen the last of him.
The first woman in his life is mama. So you may think that he's winning right now. Yes, he's
Huyo ni Kibe, senior bachelor kwa wanaume, master bachelor kwa wanaume, master single, senior single, PH, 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 PhD single. Ni Kibe huyo anaongea, anasema Hakim ameepa track ya wife, ameingia track ya mama. Akitaka chochote sasa atakuwa anapigia mama yake simu, hata ngodha atakuwa anapigia mama yake simu, hata akitaka kwenda date anapigia mama yake simu. Hiyo ni kulingana na akili ya nani? Kibe. Hiyo ni akili yake, na hiyo ni moja yao. Hiyo ni Wakenya, akili yao nakaa hivyo. So wacha nikuwekea mwingine tena msikie akili yake, ni mwanaume.
Hakim, I guess every man in the world anabonga venye Hakim alitenda ule demu yake. Kama ujue Hakim, Hakim ni player wa football anachezea PSG na bado national team anachezea Morocco. Ukicheki World Cup, manze Hakim alikuwa anafunga bao, anakimbilia mama yake, anambusu mbele ya kila mtu, anamhug mbele ya kila mtu. Sasa tena Hakim amekuwa story na watang why? Kwa sababu venye ametendea baby wife yake, amemfanyia ile kitu si tumezoea kufanyiwa. But have you sit down na kucheki the moral of the story here? I guess to my side, the moral of the story here ni venye Hakim ametreat mama yake, venye Hakim ameput mama yake on top of everything in this world, naye Mwenyezi Mungu akamwaward na nini? Na wisdom na hekima na kumfungulia njia zake zote na kuwa salama, riziki yake zote inakuja safi. Lakini ukiangalia upande ya bibi yake, bibi yake alikuwa mnyama anataka kumwangamiza, naye Mungu nani? Kun fayakun, akampa hekima, akampa hekima. The moral of story here ni if you treat your mom well, if you put your mom in front of everyone in this world, Allah, God will bless you abundantly. God will bless you no matter where you are, manze, no matter what you're doing, God will bless you. Dini inasemaje? Baada ya Mwenyezi Mungu ni wazazi wetu, especially mama mzazi. Hebu angalia Hakim venye ametreat mama yake. Akienda kuget awards, anaenda na mama yake. Akienda place yoyote ambaye anakuwa recognized, anaenda na mama yake. Lakini mimi na wewe tukienda kuget ma awards, tunaenda na our girldems. Ah, tukifanya kitu yoyote amazing, tunaenda na madem zetu, mabibi zetu, hatutambii wazazi wetu. So my question is to you, venye tuna celebrate Hakim, have you celebrate your mom today? Venye tuna celebrate Hakim na relationship yake na mama yake, what's your relationship with your mom? You are watching me, what's your relationship with your mom? Unabonganga na mama yako ama wewe unasimamanga, "Hey, mama yangu jo ni mbaya"? Hata kama mama ni mbaya, ni binadamu, ni binadamu, ako na hekima yenyewe una, ako na baraka yenye Mwenyezi Mungu amempa. Lakini tukianza kuwa treat vibaya, wale mambo yetu itaenda vibaya sana. Unaweza pata, hebu angalia, unaweza pata kuna kijana hapo hivyo ametreat mama yake vibaya. Later on the life manze, kiboko inaanza kumtandika. Allah amefanya mambo yake kun fayakun. Ulitreat mama yako vibaya, sasa ni wewe unapitia hayo. Manze, mimi nimecheki enyewe, hiyo ni lesson nimelearn. Tukitaka kufanikiwa hapo hivi duniani na kesho akhera, tutreat wazazi wetu vizuri, tutreat wazazi wetu vizuri. Hata kama wazazi wetu wako na changamoto katika maisha zao, haijalishi, wao ni binadamu pia, inabidi tukae nao vizuri. Kama hujapigia mama yako simu, ubongangi na mama yako simu, please pick that phone, dial her number, mpigie mama yako, bonga na yeye.
Huyo ni mwanaume mwingine, yeye amesupport kitu Hakim amesema. Amesema amefanya kitu mzuri sana kuweka pesa kwa hii nyang'au, kuweka pesa mali yake kwa mama yake ni mzuri sana kuliko kuweka mali yake kwa hii nyang'au, hii Koinange girl. Huh? Hey, umefanya kitu mzuri sana Hakim, hata mimi na support hivyo. Afadhali mama yako kuliko hii malaya ya mtaa. Wewe ukikufa sahii anaolewa na mwingine, na wewe ukikufa yeye anaolewa na mwingine, na yeye pia akikufa wewe unaoa. How come umeolewa na yeye na hana mtoto na wewe na ako 36 years? Like the video, share the video, subscribe the channel.